Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea mrembo kutokea TikTok. Bana, sasa hivi natamani niwaletee wale watu wanao trendi sana kwenye mitandao ya TikTok kutokana na tunatamani kuwafahamu, alafu kuna vingi ambavyo tukiviona kule tunatamani kuvijua kwamba na reality vikogo hivyo hivyo ama ni kule tunaviona alafu huku havipogo kama vile. Niko na ALLYTHA, ndio jina ambalo analitumia kwenye mtandao wa TikTok, na niko naye hapa tutapiga story kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, comment zile za watu kwenye mitandao hiyo ya TikTok na Instagram huwaga anazipokeaga vipi. Lakini pia ALLYTHA ni moja kati ya wadada ambao wametoboa pua. Kuna misemo ambayo niliwahi kuiona, ukimwona mwanamke ametoboa pua sijui hafai kuolewa sijui na nini. Yaani tunatamani tuvijue hivyo vitu vingi kutoka kwa ALLYTHA, na tuko naye hapa. Tupige naye story mbili tatu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. ALLYTHA, mambo vipi?
Poa.
Are you good?
Yes, niko sawa.
Leo nimeamua kutembelea bwana. Kwanza nimekushtukiza, nisamee bure. Uko poa lakini?
Yeah, niko poa kabisa.
Kabisa. Naona hili duka lina ukubwa fulani hivi, ni mazao ya TikTok ama ni
TikTok kiasi na upande wangu pia kiasi.
kwa TikTok inalipa?
Yeah, kiasi chake sio kivile sana kiasi, lakini
Sawa, na unapata wateja kupitia huko?
yeah, napata wateja wangu wengi sana kupitia TikTok.
Sawa. Kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama sasa hivi wanaweza kawa wanakufahamu na kuna wengine pia hawakufahamu. Mimi nakujua kama ALLYTHA na wengine wanakujua kama hivyo. Tunatamani tumfahamu ALLYTHA ni nani, jina lake halisi ndilo hilo ama silo?
Yeah, ndo hilo jina langu.
Na ni ALLYTHA nani?
Ni ALLYTHA Marambugi. Yeah.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Kwa sugu moto chini, sugu moto. Jirani yako kule.
Yeah, mimi mwenyeji wa Mbeya kabisa.
Na wenyeji wa Mbeya kabila gani?
Mbeya kuna makabila mengi, kuna Wasafwa, kuna Wanyakyusa, yeah, kuna Wandali pia. Yaani wamejichanganya pale.
Twende kwa ALLYTHA sasa, yeye ni kabila gani?
Mimi ni Mndali.
Mimi sijawahi kulisikia for real. Nilikuwa natamani kufahamu Wandali wana mila na desturi zipi, tabia zao kubwa ambazo watu wengine yani zinazo wafanya wajulikane mbele za watu, kwa sababu wengi wanachukulia Wagogo ni watu wanaoomba sana, sio kama wanawakosea na sio kwa ubaya. Hivyo ni identity ya Wagogo. Watu wengi ukiwaambia mgogo, omba omba huyo, ushaelewa. Kuna mwingine akija akiambiwa Mzaramo, anaongea sana, unajua. Kwa tunatamani ile identity ya kabila lako.
Okay. Kwenye upande wa Wandali siwezi kuwatofautisha sana na Wanyakyusa. Okay, ukishasikia Mnyakyusa tu ni aina tofauti na Mndali. Mnyakyusa ni mkarimu na Wandali pia ni wakarimu. Ni watu wa watu. Afu pia hatukubaliki kuonekana hatuna. Yes. Yaani ile kuonekana kwamba una hiyo ndio naweza nikasema ni sifa ya watu Wandali na Wanyakyusa. Yeah.
Sio watu wa pombe.
Hapana. Hapana, sio sana, sio kidogo.
Hamnaga hizo mambo. Ni kidogo kidogo. Ila nasikia Wanyakyusa wanapendelea sana mambo hayo.
Kuna zile mila nini ya. Hapana, sio kihivyo, sio wote bana. Yeah.
Sio wote. Sawa bwana, kwa vile umejitetea hamna shida, mimi ni nani nipinge ikiwa ni la kwako hilo. Okay, sawa. Ni mwenyeji wa Mbeya na ni Mndali. Kuna baadhi ya watu huwaga wanahisi sio Mtanzania. Ulishaipokea comment ya mtu akikwambia wewe sio Mtanzania?
Yeah, nimepokea sana. Watu mwingine anaweza kuambia bwana, mimi nilijua wewe ni Mnigeria. Mwingine anasema bwana, mimi nilijua uko Kenya. Kila mtu na mtazamo wake anavyokuwa anaona. So mtu akija akiangalia nikiongea Kiswahili anaona Kiswahili kimenyoka, anaona sasa hivi kumbe kweli ni Mtanzania. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinakuwa zinafanyaje? Zinatokea.
Na unahisi ni nini kinachofanya wao wazungumze hivyo?
Sijajua ni kitu gani kinafanya mtu mpaka anahisi kabisa kwamba mimi nilijua huyu ni Mnigeria lakini kumbe sio. So sijajua ni kipi.
Hujahisi kabisa.
Hapana.
Hujajitofauti, hujajifananisha na watu wa aina nyingine?
Hapana. Sijajifananisha kabisa, mimi naona niko sawa kabisa, yani naona Mtanzania kabisa. Sijajua wao na mtazamo wao wanaona nini.
Wakikuangalia wenyewe wanakuona kama Mkenya fulani hivi. Yaani wa kule kule kabisa.
Kwa Kenya zilikuwa ziko chache, ila kwa Nigeria ndo zilikuwa ziko nyingi. Kila mtu alikuwa sasa nilikuwa nadhani Mnigeria, nilikuwa nadhani Mnigeria, lakini Hivyo.
Kabla hatujaizungumzia TikTok ambayo imekufanya wewe ukajulikana, tuzungumzie hizi comment za watu na vile vimaneno maneno na vimisemo misemo, hasa kwa wale wadada ambao wanatoboa pua, wana matobo zaidi ya matatu kwenye masikio. Ukipokea comment ya mtu anakwambia dada anayetoboa pua sio mwanamke wa ndani, huwaga unazipokea vipi?
Mimi kwa upande wangu huwa haziniletei shida kwa sababu nilifanya kitu kama urembo, kama mtu akitoboa sikio, si ndio? So na mimi niliona wacha nifanye kitu kama hicho hapo. So sijajua kila mtu na jinsi anavyochukulia na mtazamo wake, lakini kwangu mimi sikuona kama ni kitu kibaya sana. Sawa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninapenda kufanya pia nikafanya, so nikaona ni kama urembo tu kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke anatakiwa ajipambe, si ndio?
Okay.
Mwanamke anatakiwa awe mrembo. Kwa kama mrembo mwanamke huyu anatakiwa afanyeje? Ajipambe. So ni kitu ambacho nikaona mbona kama natamani kufanya. So nikafanya. So ndio maana kuna mwingine anatoboa ulimi, mwingine anatoboa kwenye nyusi, mwingine anatoboa wapi. Kila mtu anafanya kile kitu ambacho anahisi yeye akifanya anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo hivyo hayo maneno ya kwamba sijui mwanamke akitoboa pua sijui anakuwaje, sijui anakuwa hajatulia, sijui nini, mimi naona ni maneno tu.
Maneno yao.
Ni maneno yao, lakini sidhani kama ina uhalisia wake.
Unahisi ni kwa nini walizungumza hivyo?
Hapana, sijajua ni kwa nini.
Haujawahi kuchunguza?
Sijawahi kujua hata ni kwa nini.
Ama ni kutokana na dada wanaotoboa pua sana wanatokea Uswahilini?
Sijui, labda inawezekana kwa sababu ya Uswahilini, kwamba mambo ya Kiswahili wamehisi wanaotoboa pua, lakini hapana, ni kitu mtu anakuwa anafanya kitu anapenda, si ndio? Sidhani kama inakuwa ina mtu eti nishindwe kufanya kitu fulani eti kwa sababu nitaonekana fulani. Hapana. Au nishindwe kuvaa nguo fulani kwa sababu nitaonekana fulani. Hapana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. ALLYTHA aliingia rasmi kwenye TikTok mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni muda mrefu kipindi TikTok inaanza tu. So nikawaga nimependa, kuna mtu niliangalia nikapenda, nikasema mbona kama kitu kizuri, ngoja na mimi nijaribu kufanya, unajua ile. So nikafungua, nikajaribu kufanya, nikaangalia, nikajikuta nafanya, lakini sio nafanya nikitegemea inaweza ikakua. Nilifanya kwa kujiangalia mimi mwenyewe. Basi nikifanya najiangalia, nacheka, nafurahi. Ikaenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo ikaendelea, baadaye nikajikuta nafanya kitu mbona kama like zinakuwa zinaongezeka, ka account kanatembea, lakini ilichukua muda mrefu. Tofauti na wanaokuwa wanafungua account size, mtu anaweza kafungua tu wiki, account ikafanyaje? Ikakua. Lakini wale tuliokuwa tumefungua mwanzo ilikuwa kidogo ni nini? Ni changamoto. So na sikufanya kwa sababu eti nafanya ili nijulikane au nafanya ili nionekane au nafanya ili account ikue. Nilikuwa nafanya tu, wala sikuwahi kufikiria kama ingeweza kufika hivi. Yeah.
Kuna vitu ambavyo tunavifanya kwenye maisha tukiwa hatuna mategemeo makubwa navyo, lakini Mungu ana blessings zake. Kipi kilikuvutia zaidi ukaingia kwenye TikTok?
Nakumbuka kuna challenge fulani hivi nilifanya. Ilikuwa ni nyimbo ya nani ile? Ile challenge nilikuwa nimeifanya nikiwa, yani nilibeba ule uhalisia wa ile nyimbo, so nikaifanya afu nikalia. So nikakuta imepokelewa kwa kasi kubwa sana. Na watu jinsi walivyokuwa na comment nini, nikakuta yani kama wananishawishi niendelee kufanya zaidi na zaidi. So nikajikuta naendelea kufanya kile kitu nafanya ndo mpaka kimekuja kimekuwa kwa staili kama hiyo hapo. Yeah.
Sawa. Bana, mimi natamani niingie TikTok kiukweli kwa sababu naangaliaga angaliaga tu watu, ila siwezagi kuwaga serious kwa kweli kwa sababu nitacheka dakika mbili tu. ALLYTHA tumemjua sana TikTok. Maisha ya ALLYTHA halisi hatuyafahamu. Hatufahamu anajishughulisha na nini, elimu yake mbali na hizi mambo za TikTok, mbali na hili duka ambalo tunaliona limesimamiwa kwenye nafasi mbili. TikTok imechangia, yeye mwenyewe kachangia. Maisha halisi ya ALLYTHA, ALLYTHA anafanya kazi wa wapi, amesomea nini, elimu yake pia.
Hapo kwenye elimu kwa kweli ni kipengele. Elimu yangu mimi kwa kweli sijafika huko nakotakiwa kufika. Mimi nimeishia darasa 7.
Kama mimi.
No. Yeah, nimeishia darasa 7, so nikaamua kujichanganya, kujishughulisha na vitu vingine kwa sababu hapa darasani zilikuwa hazipo.
Okay.
Kwa nikaona niangalie upepo mwingine unaelekea vipi. So nikawa nimejiingiza kwenye mambo ya vikazi vikazi kufanya mpaka hapa nilipofika.
Mungu akabless.
Yeah.
Akaja akatusimamishia duka kama hili.
Yes.
Yuko shemeji yule hapa, shemeji haja na nini?
Hapana jamani, nisiwe mnafiki kabisa. Mtu asije akasema support zinakuwepo. Hakuna kitu ambacho mtu anaweza kusema bana, inategemea pia. Lakini kwa watu wengine unakuta mtu hawezi kufanya kitu bila support. Kwa hiyo nikisema hakuna support yote itakuwa muongo. Yeah, kuna support ambazo zinakuwa zinatokea kwenye kazi, mtu anaweza kukusupport. Sio mtu mpaka kusupport pakubwa sana, unaweza kusupport kidogo tu lakini akawa amekupush kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Kuna baadhi ya wazazi huwa wanahisi mtandao wa TikTok umewekwa kwa ajili ya watu kufanya vitu ili kuonekana viral, lakini pia kujiuza, naweza nikaliweka hivyo, mtanisamee kidogo, kujionyesha kwa watu kwamba mimi nina kitu fulani. TikTok upande wako unaitazamia vipi?
Yaani nikija kwa upande wa TikTok, kwa upande wangu mimi naitazama kama ni ofisi.
Okay.
Yeah, kwa sababu baadhi ya vitu vyangu ninavyofanya nategemea sana nini? Nategemea sana TikTok. Nikifanya kitu nikiposti kwenye TikTok ndo unapata wateja. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama ofisi. Yeah.
TikTok ni kama ofa.
Yaani ni kama ofisi pia kwa sababu wateja nawapatia huko huko.
Okay. Neno moja kwa wazazi ambao wanahisi mitandao ya kijamii ni sehemu ya kumharibu mtoto.
Kwanza kabisa inatakiwa haangalie kile kitu anachokifanya mtoto kwanza kwenye mitandao. Ya kinafaa au hakifai. Then ndo ajue anaongea vipi na mtoto wake. Kwa sababu sidhani kama kila kitu kinakuwa hakifai kwenye mitandao. Kwa sababu mimi nakumbuka kwa mara yangu ya kwanza namuonyesha mama, mama ona hiki kitu nafanya. Nikaona mbona kama mama amepokea amefurahi. Si hajaongelea kitu chochote kibaya au sijui no. Nikamwambia iko sawa, sawa. Nikaona okay, sawa.
Okay.
Yeah, so inategemea mtoto anaenda vipi, anaingia vipi kwenye mitandao, anaenda kufanya kitu gani. Kwa mzazi anachukua nafasi ya kuongea, kama mtoto anaona anakosea, anaweza kumkanya pia. Lakini kama anaona yuko sawa, anaangalia kitu anafanya kiko sawa. Yeah.
Sawa. Mimi nilipokeaga comment moja kutoka kwa watu baada ya kuona kuna clip nyingi ambazo muda mwingine mnaonekanaga na kina Suli, kina nani. Kuna watu wakawa wanasema hao watu wanajitenga sana kutokana na the way walivyo wao, wametengeneza ufame kupitia TikTok, kwa huwa wanajibeba wenyewe kwa wenyewe wanaojulikana na kuachana na wenzao. Kuna ukweli kwenye hili?
Kwenye hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu mimi sijawahi kukutana nao. Yeah, kwa siwezi kulizungumzia kwenye hilo. Kwa sababu sijawahi kukutana nao pamoja wala hatujawahi kufanya challenge kwa pamoja, kwa siwezi kuzungumzia chochote juu ya hilo.
Kwa unahisi hawajitengagi jitengaji?
Hapana, mimi sidhani kama wanajitenga kwa sababu wanasikiaga wanaweza kuwa wanaandaa vitu vya kufanya, bwana tunataka tukutane tufanye kitu fulani. Sema ile mida unakuta wameandaa hivyo, bwana unakuta na mimi nakuwa na mambo mengine. Ushanielewa? Kwa kwangu kidogo inakuwa iko ngumu, inaonekana kama kwa sababu wanapokuwa wanaandaa ratiba zao unakuta na mimi mambo mengine yamefanyaje? Yamejitokeza. Kwa hiyo sijawahi kukutana nao kufanya nao kitu chochote. Yeah.
Ila tutegemee kuona combination yako na wao.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Sawa bana. Sawa bana. Tumzungumzie ALLYTHA. ALLYTHA yuko kwenye mahusiano. Anacheka. Basi tusimzungumzie shemeji kwanza. Una miaka mingapi? Una umri gani?
Na miaka 26.
Wow. Sawa, twende kwa shemeji maana ulicheka. Najua sasa hivi nishakurudisha hapa. Uko kwenye mahusiano.
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Ndio huyu huyu wa mwanzo ama sio yule ambaye mimi nilikuwa namjua? Nini sasa? Sio yule ambaye mimi nilikuwa namjua?
Si umeshauliza ipo kwenye mahusiano, si inatosha eh?
Ndio yule ambaye nilikuwa namjua au huyu ni mpya?
Sijui mwenyewe.
Bwana niambie, ndio yule ambaye namjua au huyu ni mpya?
Mimi sijui mwenyewe kwa kweli. Nisha kujibu swali lako, nipo kwenye mahusiano, si inatosha.
Ndio, lakini ndio yule yule.
Sijui ndo yule, sijui sio yule, sijui.
Bwana. Sio yule ambaye nilikutana naye pale barabarani. ALLYTHA bwana, tuambie ukweli, ni mpya huyu ambaye ametusaidia saidia hapa hata kaduka kidogo kameinuka. Au hausiki? Amefurahi.
Ndio huyo, usinichanganye bana. Mbona unanichanganya?
Ndio huyo huyo.
Sijui.
Ndio huyo ALLYTHA amesema ndio huyo huyo jamani, ndio huyo huyo ambaye ametusaidia saidia mpaka kiduka chetu kimesimama sasa hivi. Hajatia mchango mkubwa lakini mchango wake upo kwenye kiduka chetu, sio 100%. Tumesimama wenyewe na TikTok ikumbukwe.
Jimalize.
Si umeniambia hivyo?
Jimalize.
Lakini si umeniambia hivyo? Si umeniambia ni huyu huyu yule ambaye nilikutana naye pale barabara.
Bana, sijui.
Hivi kwa nini hutaki kumuonyesha kwenye TikTok tumjue?
Hapana.
Unahisi ni kwa nini hutaki kumuonyesha mtu wako kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Sasa si ni maamuzi ya mtu tu.
Na ni yule ambaye yupo kwenye TikTok naye.
Hapana, hausioni TikTok kabisa.
Sio yule. Kwa kumbe yule ilikuwaga tu picha picha zile.
Wewe wapi wewe ulimuona kwenye
Nilimuona ona tu kwenye picha. Kwa kumbe sio yule.
Yaani hakuna kitu kama hicho bana.
Unahisi kwa nini watu wengi huwaga hawapendi kuweka mahusiano yao public kama vile ALLYTHA alivyo? Hawezi kuweka mahusiano yake public. Kila mtu ajue.
Sijajua kwa upande wa watu, lakini kwa upande wangu mimi tu huwa sipendi.
Okay.
Yeah, sipendi kwa sababu hata huyo mtu wangu mimi si mtu wa mitandao. Ushanielewa? So
Huo ni mume wa mtu ALLYTHA.
wewe mbona unakuwa mbea?
Na sio mbea. Kuna baadhi ya watu waga wanasema wadada wa sasa hivi wanapenda sana kutembea na wanaume za watu.
Bidi nikuulize au tutete.
Tutete kitu gani?
Hebu nisogee hivi tutete kidogo. Sio mume wa mtu.
Sijui.
Na bwana niambie, sio mume wa mtu?
Mimi sijui bana. Wewe swali gani unaniuliza jamani?
Sio kabisa mume wa mtu.
Mimi sijui.
Na hujawahi kudate na mume wa mtu? Hilo swali hilo inawezekana ikawa lina ukweli ndani yake. Umeona ALLYTHA alivyofurahi kwanza. Tutete.
Tutete nini?
Taratibu, taratibu.
Tumemaliza bana.
Hujawahi kudate na mume wa mtu?
Hata sijui.
Bwana. Mbona ulinitambulisha siku ile yule ukaniambia pale barabarani.
Nikutambulisha wapi? Na alafu ikawaje?
Ukaniambia usimposti huyu shemeji yako, lakini naniliu.
Jimalize.
Sio najimaliza. Mimi sitaki kusema ya ukweli jamani, nimeteta naye. Tuachilie hapo, ila kiukweli kabisa shemeji yetu sio mume wa mtu kama ALLYTHA alivyosema, japokuwa niseme lile la mwanzo, lile ambalo uliniambia,
La mwanzo la nini? Mbona niache mimi.
basi kanikataza nisiseme, kwa naomba nisiseme kabisa, yani nisiseme. Ni changamoto gani ambayo ALLYTHA aliwahi kukutana nayo na hawezi kuisahau kwenye maisha yake?
Changamoto ambayo nilikutana nayo, kuna siku nilikuwa niko zangu harakati, unajua mimi vitu vyangu nafuata sana Kariakoo. Nimefika kule unakutana na mtu tu anakuvamia, wa! Dada wa TikTok. Unajua zile. Afu bora kushangaa hivyo, afu unakuta anaanza kuuliza, "Hii unatembea kwa miguu? Naona unatembea Kariakoo." Unaona zile? Jamani, mimi ninajishughulisha vitu vyangu nafuata kule. Kwa nini kuniambia nikiingia Kariakoo nijifanyaje labda ili nisiingie kwenye hiyo mitaa?
Usionekane.
Nisionekane. Okay. Hiyo pia ikapita. Nyingine nikakutana nayo, nilikuwa niko stendi.
Nasubiri daladala.
Sasa siku hiyo acha nipande zangu daladala.
Ehe.
Wacha nipande zangu daladala. Nakutana na dada nakwambia, we! Sianza kunichamba. Unajua kuchamba, unajua nikaishia pale stendi hata daladala sikupanda. Akaambia, "He, naona subiri daladala. Naona." Nikasema jamani, kwani nini? Mbona ni kitu cha kawaida? Sasa unataka kuniambia mimi nishindwe kufanya vitu vingine kwenye mitandao kwa kujifurahisha eti kwa sababu watu watajaji eti sijui napanda daladala. Nikasema nyinyi ndio mnasababisha watu wanakuja kuishi maisha ambayo si uhalisia wao kwa sababu eti ya kuogopa mtu fulani atanisema au kitu fulani kitakuwa kiko tofauti. Nikamwambia hivyo mimi sifanyeje? Siwezi. Basi kakazana pale. Nikamwambia huyu dada jamani, kwani vipi?
Anaharibu siku.
Yani amekaza dada na unaona. Nikasema jamani, Sasa hizo ni changamoto ambazo pia unakuwa unakutana nazo. Mwingine kwenye gari kabisa, niko kwenye gari ndo nakutana na mtu. Kachukua na simu kabisa ananifanya. Jamani wewe dada wa TikTok.
Anakurekodi.
Dada wa TikTok wanapanda kwenye magari. Nikasema jamani, mbona ni vitu vya kawaida? Kwa hiyo mnataka mtu aishi maisha ambayo sio ya kwake. Yaani nishindwe kufanya kazi zangu eti kwa sababu ndaonekana kwa watu nipo kwenye daladala au nipo Kariakoo nazunguka jua linanichoma nini. Na mimi niko kwenye utafutaji. Kwa vitu vya mitandao ni mitandao, maisha yangu halisia ni maisha yangu. Yeah.
Inatakiwa hicho kitu akijue.
Yani maisha yangu ni maisha yangu, ukiniona kwenye mtandao ni huko, ukinikuta niko sijui wapi ni mimi na maisha yangu. Yeah.
Sawa sawa. Ni kwa namna gani TikTok imekupa faida au imekunufaisha wewe kama wewe?
Nikisema kwa namna gani mimi kupata faida kwenye TikTok ni wateja. Kwa sababu nikiposti bidhaa zangu huwa ndo napata wateja, yeah.
Okay. Na unauza sana TikTok.
Yeah, nategemea sana wateja kutoka kwenye TikTok.
Ushawahi kupata wateja kutoka nje ya Tanzania?
Yeah.
Na ukaagizishia mzigo? Na mabebi ukapata kutoka wa TikTok nasema.
Hapana bwana.
Ila comment zinakuwaga nyingi kwenye page yako. Mimi huwaga naona, hey, dada tunampenda, wewe dada ni mzuri sana. Dada tunaomba namba yako. Ilishawahi kutokea mtu kutoka ndani ya TikTok akakutongoza akatamani kudate na wewe na ukamkubalia?
Kwenye hapana.
Haijawahi kuwa. Lakini kutongoza unatongoza.
Kawaida.
Nani master?
Eh?
Master.
Wapi na wewe?
Bwana, mbona unataka kunani?
Bwana.
Oh, nani ananikatalia ikiwa kuna ukweli hapo kati jamani. Mimi nimeona comment.
Umeona comment?
Nitaipozi comment.
Hamna bana.
Na hujawahi kutongozwa na master?
Hapana.
Angalia hilo jicho vizuri. Rudia jibu lako. Umewahi hujawahi kutongozwa na master?
Hapana, sijawahi.
Lifanya lile jicho ambalo ulikuwa unaniangalia. Umeona lile jicho? Jamani, hili jicho ni la kusema kwamba huyu dada ni mbea. Sikatai mimi ni mbea, sawa, lakini hili nilisema lina ukweli.
Sasa na mimi naongea ukweli. Hapana.
Hujawahi kabisa. Na hujawahi kufikiria kudate na msanii yoyote?
Nina kifua kimenipalia ghafla. Hujawahi kufikiria?
Sijawahi.
Sawa, ndoa lini na shemeji yetu?
Ndio bado.
Haujafikiria? Na kwa nini hujawahi kufikiria kuolewa? Umri unaenda 26 sio padogo ujue.
Yeah, sasa sijafikiria tu.
Hujafikiria kabisa.
Sijafikiria bado.
Shemeji atapata mwingine, ataoa watatu,
Watatu wa pili.
mmoja.
Mmoja.
Hujafikiria ila una mtoto.
Hapana.
Hujawahi. Haujafikiria kuwa mama. Au unahisi ukiwa mama mambo ya TikTok yatakupita ndugu yangu?
Hapana. Hapana.
Okay. Sawa, ni mastaa gani waliwahi kukutafuta kutokana na kitu unachokifanya?
Hapana.
Hawajawahi kukutafuta. Hawajawahi kukuomba ufanye tangazo ya nyimbo zao na nini na nini?
Tukizungumzia kwenye matangazo ya nyimbo ni wale wanakuwa ni underground.
Okay.
Sidhani kama mtu mkubwa anaweza kukufuata sijui umfanyie nini. Kwa unakuta sana sana hizi challenge tunazofanya za nyimbo, kwa unakuta mtu anakutafuta, bwana anataka unifanyie challenge yangu, kwa unamuelekeza utaratibu wako unakuwaje, unamfanyia.
Okay.
Yeah.
Kwa TikTok inaingiza hela.
Yeah.
Unapewa hela.
Yeah, nafanya challenge nalipwa.
Niliona umefanya challenge za wasanii wengi wakubwa, kwa ina maana wale hawakuwa wakikuomba, ni wewe ulikuwa ukifanya kwa mapenzi yako.
Hapana.
Okay. Na walikuwa wanaziposti.
Yeah.
How do you feel ukijiona sura yako imepostiwa kwenye page ya star mkubwa?
Nasikia furaha pia.
Na uoga unaenda una comment.
Yeah, kucomment hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Sijawahi tu kufanya hivyo.
Kwa nini? Nataka uonyeshe appreciation kwamba na wewe umekubaliana na kile kitu ambacho kimefanyika pale.
Hapana, sijawahi tu kufanya hivyo. Nafika tu ila kulike ndo na like tu, ila kucomment sijawahi. Yeah.
Na DM zinakuwa nyingi kutoka kwao kidogo. Sawa, ni kitu gani kingine ALLYTHA aliwahi kukifikiria kukifanya mbali na hizi masuala za TikTok, duka, au alikuwa anatamani akifanye kwenye maisha yake?
Hapana.
Hakuna. Hujafikiria hata kuwa mwigizaji labda au kuwa vixen? You're so beautiful, unajua eh?
Kwenye ofisi hapana.
You're so beautiful.
Asante.
Oh, tulikuwa tunategemea labda useme mimi natamani kuwa vixen siku moja.
Huko hapana.
Haujawahi kufikiria.
Hiyo ndo kabisa. Bora.
Kwa nini haujawahi kufikiria kuingia huko?
Yani si kitu ambacho kishawahi kunivutia, hapana. Yeah.
Sawa sawa. Ila kuigiza umewahi kuvutiwa na?
Hiyo napenda sana.
Unapenda. Na ni msanii gani wa kike anakuvutia sana?
Msanii wa kike, wapo wengi bana. Siwezi kusema mmoja, wapo wengi.
Nitajie mmoja tu. Mmoja tu. Ambaye unatamani labda siku moja ukiingia kwenye masuala ya uigizaji unakutana naye yeah. Mmoja tu, ALLYTHA, eh?
Nafikiri sasa.
Haumjui. Jina lake nitajie mmoja.
Tatizo wako wengi.
Mmoja tu, yani kwenye listi yao, sio kwamba huyu jamani, kiukweli sio kwamba huyu atakayechaguliwa ndio mtu wa kwanza au tunamweka kwamba huyo ni wa first ndio first priority yake, hapana. Sio first priority yake. Ila tu ni mtu ambaye kamtoa tu kwenye mindset yake na akamtaja. Ila mpo wengi. Nitajie mmoja. Irene Uwoya.
Hapana.
Wema Sepetu.
Hapana.
Kajala.
Hapana.
Ni nani? Ana kutokea Maisha Magic Bongo kule wapi?
Jua Kali.
Jua Kali sana.
Nampenda sana.
Ana au Godliver tunamuita.
Huyo huyo God River.
Haya, twende kwa Godliver. Godliver kaolewa lakini.
Najua.
Na ni mtu unayempenda.
Nampenda sana.
Na hujafikiria wewe kuolewa.
Bado.
Hata dalili una. Mimi bwana napendaga kula ubwabwa. Kiukweli kabisa ubwabwa wa harusi na masherehe unanifanya ninenepe. Niongeze mwili. Na kwenye harusi zote nilikuwapo. Huyo dada hataki kuolewa jamani. ALLYTHA hataki kuolewa kabisa. Na kinachokufanya usifikirie kuolewa ni nini jamani? Uolewegi jamani, tule ubwabwa. Hivi ikitokea siku umekutana na ex wako, alafu ni kipindi ambacho Mmeachana ni kile kipindi ambacho hajawahi haukuwaga TikTok, au inawezekana ulikuwepo ila tu haukuwa una trend kama unavyo trend sasa hivi. Unahisi ni kipi utamwambia? Umekutana naye sasa. Alafu sasa hivi tunakujua sana, tunakuona sana.
Sijui bana.
Chochote kile.
Na sijui, sina cha kumwambia mimi.
Huna. Kwani mliachana kwa kupigana?
Na
Mliachana kwa matusi?
hapana.
Mliachana kwa vipi yani mpaka ukose la kumwambia?
Sina cha kumwambia jamani. Sasa namwambia nini?
Unamwambia tu bwana, nashukuru kwa kuniacha maana nimepata mtu mzuri.
Hapana, sina cha kumwambia. Ex wangu sina cha kukwambia.
Basi mpe tu na salamu yake tu. Bwana, sasa hivi naendelea kujulikana na bado nitaendelea kupata hela. Moja tu bwana, eh? ALLYTHA, mbona unafanya mambo ya ajabu?
Sina cha kumwambia chochote ex wangu. Yeah.
Sawa bwana. ALLYTHA anasema hana chochote cha kumwambia ex wake. Kwa bado unampenda ex wako?
Kwani nimetamka nampenda? Sasa
Ikitokea natamani kurudiana nawe.
hapana.
Haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa.
Huyu dada kila kitu ambacho namuuliza yeye ni hapana, kiukweli kabisa. Sijui anaogopa kuzungumza juu ya maex zake ama imekuwaje. Nimemuuliza habari za mastaa akasema hapana. Hategemei kudate na mastaa. Japo kwa DMs ni nyingi. DM ni nyingi. Mmeona hilo jicho? Yaani hapo ndo mjue kwamba ninavyovisema vina ukweli ndani yake. Ni lazima aniangalie jicho moja bila kusema uache umbea. Haina shida, nitakuwa sisemi siku nyingine. Ila kiukweli kabisa yani mambo yanakuwa moto. Na kwa mfano ikitokea kuna comment niliwahi kuziona baada ya Twitter kubadilishwa, kuna baadhi ya vitu vilibadilishwa, mnunuzi sasa wa Twitter akasema baada ya huku naingia Snapchat na mitandao mingine, ikitokea TikTok imefutwa, ALLYTHA ataingia wapi sasa hivi tumuone?
Jamani, jamani, TikTok mtaniua.
Atakuwa ikifutwa.
Kabisa yani.
Kwa sababu hujafikiria kuingia kwenye mitandao mingine.
Hapana. Yaani nimejikuta na base tu na Instagram na TikTok.
Okay.
Yeah.
Na Instagram unatumia jina gani?
Hilo hilo ALLYTHA.
Bana, mimi naitwa Leina, nilikuwa na ALLYTHA, tumepiga naye story kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Umemsikia elimu yake, ameishia darasa la 7 tu. Ni wale wa sisi underground ambao hatupendagi mambo mengi. Tukiona shule inatusumbua tu tunatafuta Mungu alichotugeia, kama ni sauti, kama ni mdomo, kwenda kuchambana tunakuwa tunaika na mabango. Sasa ALLYTHA yeye bwana, baada ya mambo yake kuwa anaona shule haieleweki, ALLYTHA ikabidi aingie sasa kwenye masuala mazima ya TikTok na nini, na tunamuona sasa hivi TikTok imelipa, japo kwa kuna mkono wa shemeji kwenye hili duka, na TikTok imelipa na hela zake mwenyewe. Sijajua hizo hela alizipata wapi, ila na isisi pia inawezekana kaa alizipata kwa shemeji vile vile. Ila ni mwanadada ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa TikTok, kwa kufanya vizuri vizuri na vizuri tena. Na mimi pia niseme tu ukweli, mimi ni fani wa ALLYTHA na enjoy nikimuonaga, ila uwaga nasemaga tu watu wana moyo kutoboa pua, wanasemaga kutoboa pua inauma.
Kidogo.
Haiumi sana.
Kidogo tu.
Lakini machozi ulitoa.
Yeah.
Na ni lazima ulie, unasema. Kwa ulitoa machozi.
Kidogo sio sana.
Nitajitahidi huu mwaka ukipinduka nije nimetoboa pua kama itawezekana. Lakini mimi naitwa Leni, usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako ya maisha ambayo uliwahi kukutana nayo, kitu ambacho kiliwahi kukukuta kwenye maisha, mkasa, unatamani jamii kwa ujumla ijue ni kitu gani, unatamani kupata msaada, unatamani watu wajifunze kupitia kile ambacho uliwahi kukutana nacho, unaweza ukatucheki kupitia namba hiyo hiyo 0712334444. Lakini nawaomba, hiyo namba ambayo inapita chini ya bana hapo sio namba ya ALLYTHA jamani. Hiyo ni namba ya ofisi. Ukiwa na tatizo na unatamani ulishare kwa watu, unaweza ukatucheki kupitia namba hiyo. Usije ukaanza kupiga ukatamani upate namba ya ALLYTHA. Kiukweli hatuwezi kukupatia kwa sababu sisi wenyewe tumemkuta TikTok huko, tukaanza kuwasiliana naye tukapata namba zake. Kwa hiyo ikiwezekana mfollow TikTok, anatumia ALLYTHA, unaweza kukutana naye huko na ukapiga naye story. Thanks for your time. Bye bye. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki zangu sana sana.
Asanteni kwa support yenu wote mnao follow, mnao like, mnaoniombea pia, kunitakia mema pia, nawapenda sana sana.
Na waendelee kutusupport kuuza duka letu.
Yes.
Thanks. Bye bye.